Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amekabidhiwa Ukraini yote mikononi mwake. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, ameisaidia Urusi kuichukua Ukraini katika mikono bila kuwa na tashwishi yoyote. Kwa nini nazungumza hivi? Twende sawa. Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron kaamua kuiuza Ukraini kwa Urusi moja kwa moja. Yaani mambo yanabadilika sana wakubwa zangu. Ndio maana kamwe wanasema unapokaanga mahindi ya kutafuna, maana yake umejiandaa kwa meno yako imara. Kwa nini nasema Macron kaiuza Ukraini kwa Putin? Hapa naweza kuwa ninawachanganya ndugu zangu, ila huu ndio ukweli ambao Zelensky asipoambiwa tutakuwa tunampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Bora tumwambie ukweli ili ajue ujinga wake sio shida zetu. Mnakumbuka siku Zelensky ameenda katika ukumbi wa Oval pale White House nchini Marekani kwenye mkutano wake na uongozi wa Marekani tarehe 28 mwezi wa pili 2025, akawachamba na kuwaonesha jeuri ya kufa mtu kiasi kwamba Marekani waliamua kumtimua kama mtoto mdogo. Yani Zelensky alifukuzwa akaambiwa asigeuke nyuma, watammaliza bure. Yani Marekani walichukia kiasi hata lile buffet la msosi lililokuwa limeandaliwa kwa ajili ya ugeni wa bwana Volodymyr Zelensky halikuliwa, maana kila mmoja huko ndani alitoka amenuna vibaya mno, yani amevimba kama puto. Marekani wakaona hawawezi kubishana na kinyago walichokichonga wao wenyewe. Lile buffet baadaye waliitwa waandishi wa habari wakaenda kulitafuna mbaya mbovu. Katika jicho la habari wengi waliona kama Zelensky ni shujaa mwingine wa dunia, lakini katika jicho la diplomasia na geopolitics, Zelensky ndiye kiongozi mjinga kwa sasa katika kizazi tulicho nacho. Yani anatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Unajua, baada ya lile tukio watu wengi walijiuliza, hivi Selemani anapata wapi jeuri ya kuwavimbia mabwana zake kiasi cha kuwanyoshea mpaka kidole, tena akiwa katika chumba chao chenye heshima kubwa sana duniani, yani White House? Ila nyuma ya pazia bwana Zelensky alikuwa na chati na Ufaransa na Uingereza wakiwa wanamjaza kichwa. Kwa bahati mbaya Zelensky mwenyewe akajaa kichwa, akaingia na miguu yote. Picha linaanza, Macron anatafutia pointi tatu kwa Marekani kupitia ushauri mbaya kwa Zelensky. Kivipi? Hapa ndipo penye kiini cha ukweli wa jambo lenyewe. Wakati Zelensky akiwa katika ikulu ya White House, alitoka kufanya mazungumzo na Uingereza pamoja na Ufaransa juu ya mapendekezo ya Trump ya kuchukua ardhi yenye madini adimu pale nchini Ukraine kwa ajili ya kumhakikishia ulinzi dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Sasa Uingereza na Ufaransa wakamwambia Zelensky kwamba asikubali huo ujinga hata kidogo. Zelensky naye akakubali pasipo kujua. Kwa hiyo wakati anakwenda katika ikulu ya White House, Zelensky alikuwa na majibu yake mfukoni kwamba hawa Marekani hata wakiongea jambo gani sitawakubalia, kwa sababu tayari Ufaransa na Uingereza zimenihakikishia ulinzi pamoja na usalama, hata kama Marekani akijiondoa kunipa misaada. Na ni kweli jamaa alijizima data kabisa, akawatolea nje Trump na JD Vance mbele ya makamera ya waandishi wa habari wa Marekani. Kifupi, ilikuwa ni moja kati ya dharau mbaya sana, dharau ya karne pale ikulu ya White House. Zelensky alipomaliza kuwashushua wafadhili wake wakubwa, huyo akachomoka kama mshale, akainua simu yake, halo halo, akapiga kwa waziri mkuu wa Uingereza, akamjulisha kwamba huku mimi nimeshachomoa fyuzi kwenye bomu, nipeni uelekeo, nielekeze wapi kombora lenyewe. Basi Uingereza ikapokea simu, hello, elekeza kwetu. Zelensky huyo akatimkia nchini Uingereza. Alipofika Uingereza akapokelewa kwa mbwembwe kali sana, vyombo vya habari, makamera kibao, ngoma za kutosha, lakini pia waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akampokea, wakapiga mapicha, akamwambia bwana, hongera sana kwa kuwanyosha wa Marekani. Basi bwana Volodymyr Zelensky bichwa likavimba, akajiona yeye ni mshindi kwenye mashindano ya machizi. Muda mfupi akiwa Uingereza, zilianza kusikika sauti za Waingereza wenye Uingereza yao wakisema hawamtaki Zelensky na hawataki ugomvi na Urusi wala Marekani. Wakasema jambo hilo wao hawalitaki, wakamtaka Selemani aondoke haraka iwezekanavyo nchini Uingereza, vinginevyo watamuazimia waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer aondoke madarakani, kwa maana ya hawaheshimu raia wa pale Uingereza. Sasa waziri mkuu wa Uingereza alipoona wajumbe sio watu wazuri, alipoona wajumbe wa macharuka, akamwambia bwana Volodymyr Zelensky, nyonga waya Ufaransa kwa bwana Emmanuel Macron. Bwana Volodymyr Zelensky ni kweli huyo, akanyanyua simu, halo halo Emmanuel Macron, akamweleza kwamba nakuja kujadili baadhi ya vipengele.
Macron akamwambia, njoo shujaa wetu, sisi Ufaransa tupo tayari kukuhifadhi kwa gharama zozote zile. Basi bwana Zelensky akanyanyua huyo akaelekea pale nchini Ufaransa. Alipofika Ufaransa akaambiwa na Macron kwamba tutakusaidia kiulinzi, kijeshi na mambo mengine, lakini tunakushauri ni lazima umalizane kwanza na Marekani, maana sisi huku tunahofia Marekani akisala itakuwaje. Zelensky akashtuka kidogo, jamani, mbona mnanigeuka tena? Si mlisema nichomoe fuse ya kombora, sasa mnataka linilipukie mwenyewe? Akaona tayari kaingizwa mkenge. Wakati Zelensky akiwa bado anajitafakari juu ya kauli za waliosema wanamsaidia kuanza kujitenga kama hawajui kitu, akaona ujumbe ule unampa kitu fulani kichwani, akaamua kutuma ujumbe. Lakini pia huo ujumbe aliutuma baada ya kuona ujumbe wa Marekani ukimtaka Zelensky aombe msamaha kwa jeuri aliyoionyesha katika ikulu ya White House. Yaani hapati tena hata muda wa kupumua vizuri, maana mabwana zake wamecharuka vibaya mno na wakawa wanaonekana hawataki utani kabisa. Zelensky wakati anaanza kujitafakari akatupiwa jini mkatakamba ambalo likatoka tangazo kwamba huduma ya Starlink imeondolewa nchini mwake. Oho, hili kweli likawa ni jini mkatakamba, halinaga huruma. Akajua kabisa sasa nimekwisha, sina msaada wowote na sina pa kukimbilia, maana hiyo Starlink ndiyo ilikuwa tegemeo la mwisho kwa ulinzi wa pale nchini Ukraini. Akaanza kumkumbuka Macron kwamba amemuingiza mkenge, tena mkenge mzito sana, kwa kujiuliza maswali mazito kwamba sasa nitafanya nini? Nitajilinda vipi? Wanajeshi wangu vitani watawasiliana vipi? Nani atakuwa anatoa taarifa za kinachoendelea katika uwanja wa mapigano? Tutajuaje Urusi yupo eneo gani, anapanga nini? Na kama hatuna intaneti, hili nalo litakuwa ni jini subiani mkata roho ambalo linaitaka roho ya bwana Volodymyr Zelensky. Mnajua alichofanya ni nini? Akaona hapana, siwezi kufa kinyonge na kukiri kosa sio udhaifu. Yaani akiwa huko huko Ulaya akaona ngoja niandike barua kwenda kwa bwana Donald Trump kuomba radhi na kukiri makosa niliyoyafanya kwa kutojua, baada ya kudanganywa na Ufaransa na Uingereza, ambapo Trump aliamua kuisoma barua hiyo akiwa katika bunge la Congress la Marekani, ikionyesha namna Zelensky alivyojutia kauli zake kwa kudanganywa na Ufaransa pamoja na Uingereza. Mtasema labda mzee Guido ninajitungia. Msikilizeni Trump akisoma barua hiyo mbele ya bunge la Congress pale Marekani, huku makamu wake bwana JD Vance akionekana ni mtu mwenye tabasamu zito.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer. Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts. We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence. Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago.
Barua hiyo ya Zelensky ilikuwa inasema hivi: Ukraine iko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo haraka iwezekanavyo ili kuleta amani ya kudumu karibu. Hakuna anayetamani amani zaidi ya wa Ukraine. Mimi na timu yangu tuko tayari kufanya kazi chini ya uongozi thabiti wa Rais Donald Trump ili kufanikisha amani ya kudumu. Tunathamini sana msaada ambao Marekani imeutoa ili kuisaidia Ukraine kuhifadhi uhuru na mamlaka yake. Pia tunakumbuka wakati mambo yalipobadilika pale Rais Trump alipoipatia Ukraine silaha za Javelin. Tunawashukuru sana kwa jambo hilo. Kuhusu makubaliano ya madini na usalama, Ukraine iko tayari kuyasaini wakati wowote kwa muda wowote unaofaa. Tunaona makubaliano haya ni kama hatua ya kuelekea usalama mkubwa zaidi na dhamana thabiti za usalama, na ninatumai kwa dhati kuwa yatatekelezwa kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndio maana ndugu zangu, niliona nimewaambia kwamba Macron kaamua kuiuza Ukraine yote kwa Urusi. Nyie si ni wasomi kabisa. Nadhani mnakubaliana kwamba barua ya Zelensky inaonyesha namna Zelensky alivyokuwa lofa mkubwa duniani. Yeye kila kitu anachopokea kichwani mwake anakitekeleza pasipo kujua kwamba siasa ni sayansi ya kutambua na kupima mambo katika uzito mkubwa. Aliandika barua hiyo ufichoni Ikasomwa mbele ya bunge la Congress kiasi kwamba barua hiyo iliwashtua hata washirika wake waliokuwa wanamdanganya kwa maana ya Uingereza pamoja na Ufaransa, ambao walidhani mwenzao ana misimamo ya kukaza aliposhikilia, kumbe akishikwa kidogo tu pabaya anaachilia mbali kila kitu. Na kitu ambacho kinamchanganya sana bwana Volodymyr Zelensky ni pale alipoona huko Ulaya alipokuwa anategemea wamsaidie, hakuna kauli yoyote ambayo Ulaya wataitoa bila kuitaja Marekani. Yaani akisikia Ufaransa inasema tutakupa msaada wa silaha, lazima mwishoni liwepo neno mpaka tutakapo washirikisha wa Marekani. Kwa hiyo akajikuta amewatibua wafadhili wa wale wanaotaka kumfadhili yeye, yani ni kutia huruma tu, akaona aandike barua hiyo iende kwa bwana Donald Trump. Kifupi, kichwa cha Zelensky hakina kitu kabisa, ni fuvu tupu limebaki, hana uwezo tena wa kuamua au kufanya jambo lolote yeye mwenyewe. Yani Zelensky anazuzuka na matamshi ya viongozi kwenye mitandao ya X huku, ila kitu ambacho hajui, hakuna taifa linaloendesha mambo hasa makubaliano ya msaada kwa maneno. Kila kitu huwa kinaandikwa kwenye mikataba, lakini ndiyo ashachelewa baba wa watu, wacha kimrambe. Sasa kwa nini Macron ndio kamtumbukiza Zelensky mikononi mwa Putin? Ni kwa sababu kwa sasa Marekani kajiondoa kabisa kumsaidia Ukraine, hasa kuiondoa Starlink pamoja na huduma ya CIA ambayo ilikuwa inasaidia Ukraine kujua mambo mengi ambayo yanapangwa na Urusi. Kwa sasa ni kwamba Urusi imepewa kibali cha kufanya lolote nchini Ukraine, maana ni kama fisi kaachiwa bucha, anakula anapopataka. Walinzi wa bucha wamepigwa sindano ya usingizi, kuja kuamka wanakuta bucha halina kitu chochote. Ndio maana mzee wa Msoga Kikwete alijisemea za kuambiwa changanya na zako. Lakini laiti kama Zelensky angekubali kutumia akili zake, basi asingewatukana wa Marekani kisa kudanganywa na Uingereza na Ufaransa. Nadhani kwa sasa kinachoendelea Ukraine kila mtu anakiona, Urusi inajichukulia maeneo kadri inavyotaka. Yaani tangu Marekani wasitishe ile misaada pale nchini Ukraine, tumeona Urusi wameenda kule Kursk, tumeona Urusi wameenda pale Donetsk, tumeona Urusi wameenda pale Kherson pamoja na maeneo mengi. Tumeona Urusi wamefanya mashambulizi kibao. Kwa mashambulizi ambayo wamefanyika tu usiku wa kuamkia tarehe 9, ni mashambulizi ambayo hata Rais Volodymyr Zelensky mwenyewe anasema hayo ni mashambulizi funga kazi. Lakini wakati bado bwana Volodymyr Zelensky anaendelea kujitafuta, takumbuka niliwahi kuambia kwamba Marekani kitakachofuatia ni kuanza kuiwekea vikwazo hiyo Ukraine na kumwekea vikwazo bwana Volodymyr Zelensky. Mshauri mkuu wa bwana Donald Trump Elon Musk ametangaza kwamba wanahitaji kuiwekea vikwazo kundi la matajiri mabilionea wa pale nchini Ukraine ili kuilazimisha Kiev kuanzisha mchakato wa amani. Katika chapisho lake hilo kwenye ukurasa wa X, Musk amesema hatua hiyo inaweza kuwa ufunguo wa kumaliza mzozo. Musk ambaye anaongoza idara ya ufanisi wa serikali DOGE alikuwa akijibu baadhi ya majibu kutokana na mjadala wa kifedha wa Marekani kwa Ukraine. Amekuwa akikosoa mara kwa mara msaada wa Marekani kwa Kiev, akitetea kupunguzwa kwa matumizi ya shirikisho katika msaada wa kijeshi pale nchini Ukraine. Akasema wekeni vikwazo kwa matajiri 10 tu wakubwa pale nchini Ukraine, hasa ambao wana majumba ya kifahari kama vile kule Monaco. Anasema mzozo huu utamalizika haraka iwezekanavyo. Bwana Elon Musk anasema hivi, wekeni vikwazo kwa hao mabilionea. Na unapozungumzia mabilionea pale nchini Ukraine, anasema mwekeni vikwazo Rinat Akhmetov ambaye ni mmiliki wa kundi la viwanda la CSCM Group, lakini pia anasema awekewe vikwazo mmiliki wa Interpipe Group Victor Pinchuk, lakini pia awekewe vikwazo rais wa zamani Petro Poroshenko, awekewe vikwazo mmiliki wa Dnipro Igor Kolomoisky, awekewe vikwazo mmiliki wa Ferrexpo Konstantin Azevago, ili hawa wawe ni shinikizo kubwa kumshinikiza bwana Volodymyr Zelensky aingie kwenye meza ya mazungumzo. That's why siku zote nimekuwa nikiongea hapa, jambo lolote ambalo mara nyingi ninalizungumza huwa ninakuwa nimeshaona mbele yake ni nini ambacho kinakuja kutokea. Swala la vikwazo, swala la Ukraine kuingia cha kike, swala la Ukraine kudanganywa, I think yote nilikuwa nimeshazungumza kwenye zile makala zetu za nyuma ambazo zilipita, lakini sasa hivi ndio ambayo yanaendelea na ndio mijadala mikubwa ambayo inaendelea duniani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.